Ni ahadi ambayo nilikuahidi siku zote ya kuwa nitakusogezea kila update ambayo itakayokuwa ikitokea kutoka kila engo ya dunia. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini leo Agasti 26, 2017 na kusogezea alichokizungumza afisa habari wa chama cha wananchi CUF Abdul Kambaya masaa machache yaliyopita, ambapo alikuwepo katika uzinduzi wa kampeni ambayo inajulikana kama 10 kwa 10, ambayo ilikuwa ikizinduliwa chini ya umoja wa kina mama taifa ambao wanajulikana kama Juke. So Abdul Kambaya ameamua kumfungukia Maalim Seif Sharif Hamad kwa kumfananisha na mtu ambaye anajulikana kama Ndute. Kwa maana ambayo ametueleza Abduli, anatuambia kwamba Ndute sio mwenda wazimu, ila ni mtu ambaye hana akili timamu, yani yuko kati kwa kati. So twende tukamsikilize Abdul Kambaya yeye mwenyewe, lakini mwisho kabisa usisahau kucomment, like pia na kushare.
Yaani alivyo Maalim Seif ni sawasawa na mtu mmoja anaitwa Ndute. Ndute ni mtu ambaye sio mwenda wazimu wala hana akili zilizokamilika, yupo kati kwa kati. Pale Magomeni pale mitaa ya Idrisa tulikuwa naye mmoja. Ndute alivyo hupenda kuvaa fulana refu mpaka chini ya magoti hapa, lakini ndani havae kitu zaidi ya hiyo fulana, na watoto wanamjua kuwa Ndute. Na Ndute mida yake ya kutoka akaonekana kwa watu ni saa 11, saa 10 jioni jioni. Asubuhi mchana haonekani huyo. Sasa watoto kwa kuwa wanamjua Ndute wanazoea, yani akipita wanaitana Ndute, Ndute, akishatoka huyo. Kwa hiyo anayevuta shati yupo, anayemsukuma yupo, na Ndute akasiriki, yani anacheka tu kila anachofanyiwa. Sasa siku moja akapata akili, hao watoto watakuwa wananivuta vuta mpaka lini hao? Siku moja wanamvuta, akamwambia sikilizeni nyinyi watoto kama saba hivi. Nyinyi mnapata tabu, mnanisukuma sukuma, watoto wenzenu wako kwa mzee Bakari wanapiga wali nyama huko. Nyinyi mmekaa tu hapa. Sasa watoto tena Uswahilini ukiwaambia wali nyama, wakamtazama Ndute akasema leo Ndute ana akili. Wakaanza mbio, wanakimbia kwa mzee Bakari. Wanakimbilia nini? Sasa Ndute mwenyewe akawatazama wanavyokimbia, akasema huu ujinga, usije kuwa kuna wali nyama kweli. Naye akaunganisha mbio huko. Maalim Seif anawadanganya Wazanzibari ataapishwa. Mwanzoni alikuwa wanazuga, sasa hivi naye anaamini kama ataapishwa, si Ndute huo.